Sasa juu alichagua hii njia, wacha sasa ahudumie njia ambayo alichagua. Yes.
Ungerudisha kitambo.
Jikune.
Unafanya hivi.
Hii ni nini?
Utatuma pesa?
Nini? Pesa nitatuma. Nitatuma yote.
Kiburi naishe.
Mom, relax, mom.
Mom, relax. Msaidie.
Tarudisha, daktari msamehe.
Hakuna kusameheana, mlikuwa mnaringaringa na mali yenyewe hapa.
Daktari unasema
Kama ni kuongea, aongee na Michelle.
Hello, hello guys, manzawala kama Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya. Guys, unajua mama ya Trevor ameambiwa tumedo, amekataa. Unajua daktari sasa amesema hana otherwise, ampe tu command ya tumo, unaona? Yeah. Unajua daktari anasimamia haki na uzuri amefanya, tumejua vitu mingi sana zenye hatukuwa tunajua. Yeah, si ndio?
Vitu mingi sana. Daktari, nakuomba tu kaa tu kwa maisha yangu for a while. Unisaidie tu, niko na mashida mingi hata apart from this tutaongea. But asanti sana.
Haya, daktari.
Yes.
Sasa
So unajua nimemuelezea na hata ukiona pia nimejaribu na unajua ni mtu mkubwa, ni mtu ambaye kitu nafaa mwambie mara moja mara mbili anafaa kuwa ameelewa. Na mtu kama ameamua na roho yake hauwezi mlazimisha. Sasa inabidi kama sasa kama ni kazi ndiyo ifanyike. Lakini kama ingekuwa ni mtu ambaye anatumia akili hivi vitu zenye ameona zikitendeka, angekuwa ashajiachilia na angekuwa ashakubali kutuma hizo pesa. Lakini sasa mahali imefika, mimi sina otherwise, labda nipeane command apate punishment, si tupate vitu ambazo zinahitajika, alafu maisha iendelee. Kwa sababu maisha itakosa kuendelea kwa sababu mtu amesema hatoi.
Na alikuwa you had a choice to just give in and just give. But sasa juu umekataa.
Giving what?
My property, my money, my accounts.
So pesa iko kwa account yote tuma.
Yes.
Give you that.
Mi siwezi tuma hiyo pesa.
Hiyo mambo ya kuungana kizazi na son hata tutakubali hapa.
Daktari.
Daktari afanye mambo.
Guide me. Ni guide.
Umesema unataka afanye nini?
Mimi nataka ajikune.
Bora pesa ziende zote.
Mpaka Atume pesa kindly. Hiyo tu ndo nataka.
Uko tayari?
Niko tayari.
Acha tumuulize tu kwanza kama amekubali. Ndio, unaweza pata amechange mind.
Amekataa. Unaona vile amekunja sura.
Sikubali madhe, mambo isikuwe mbaya.
Akubali nini? Sasa nyinyi wote akubali nini?
Nikubali nini?
Nini?
Hai.
Huu ni mtoto utaendelea kuongelesha?
Ah, mi siwezi.
Tena mali.
Huu ni mtoto utaendelea kuongelesha?
Wacha nini na mama yangu? Wacha nini na yeye?
Sawa bro, fanya hivi.
Wacha nini na yeye?
Juu hutaki pia apewe punishment, ndio? Muongelesha tu hapo dakika tu moja ama 30 seconds.
Mama.
Kama atakubali kutuma, atume.
Unapeana kweli? Si tumekataa hiyo mambo.
Siwezi.
Hatuwezi.
Eh.
Hatuwezi.
Pia umekataa.
Hatuwezi.
Hawa watu najua wametoka kwa maisha mbaya, hawezi kubali. Lakini daktari namwamini sana.
Unajua ulijikuna ukatoa ukakula nyasi.
Iliisha.
Ukaroll. Unataka pia mama yako afanye hivyo the same thing right now.
Hiyo iliisha yenye alijikuna.
Hata huna huruma ya mzazi wako, simwachilie mali ya wenyewe.
So utarudisha mara ya mwisho? Utatuma pesa?
Sirudishi na hapa sirudishi.
Daktari umesema utaki kudisclose ni pesa ngapi, ndio?
Sitaki kusema ni pesa ngapi.
Fanya kazi.
Lakini dakika moja tu sitaki kusema ni pesa ngapi kwa sababu pesa ambaye ni ya mtoto yangu ambaye ni ya Michelle yenye kwa akaunti itaenda yote. Sawa sawa. Alafu baada ya hapo ndo tujue ni nini itafuata, lakini kwa siku ya leo hiyo ndo nilikuwa nimekuja kwa sababu mi ni mtu hapa napenda step by step, sipendi pupa. Alafu pia nimeshukuru mtoto pia hapendi pupa. Amekubali kwenda na mwendo ambao anaenda nao. Na sasa kama mtoto ako tayari, kazi ianze, alafu shughuli ziendelee.
Alafu hiyo biashara ya Michelle atajua venye ataenda huko kupata hizo documents, ndio?
Sasa baada ya hapo document zitapatikana, alafu sasa ndiye aenda abadilishe kwa jina yake, alafu achukue ushukani kamili. Yeye ndiye mwenyewe aenda abadilishe hata mali hizo inaitwa till number, mwenyewe aeke yake. Sasa ndio maana akuwa na access. Sawa sawa, hiyo ni baada ya hapa. Lakini hizo zenye pesa ambazo zimepati zenye amekuwa akishika, hizo ndio nahitaji leo, kwa sababu hapo ndio alikuwa ameweka nguvu yake yote. Na pia ni mipango ambayo ameipangia miaka. Si kitu ati ni kitu labda ya jana juzi, hapana. Ni pesa ambayo ni mingi, sitaki kusema ni ngapi.
Unacheka.
Na nataka ipatikane leo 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 leo. Hapa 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 saa hii.
Sawa.
Wengi wanasema kama si sasa ni sasa hivi. Asante.
Sawa Michelle. Sasa wewe ongea na daktari. Sasa hakuna otherwise.
Daktari.
Yes.
Please, let's do our thing.
Nataka afanye nini?
Daktari, nataka ajikune.
Yes.
Ikae ni kama anaumwa na makunguni. Eh? Ajikune yani, akae ni kama anawashwa na madudu zinamtembelea.
Mama yangu.
Hiyo ndo nataka daktari. Awashwe, niko tayari. Niko tayari.
Mama, nilikwambia hii mambo hii ni leo leo.
Utakipata.
Ni nyinyi mnataka hivyo lakini haita happen kwangu. Ni nyinyi mnataka lakini
leo mama.
Sawa. Amesema haita happen. Daktari.
Yes.
Fanya ile kitu.
Mimi sina neno.
Daktari, nisalimie.
Yes, wacha nipeane command sababu naona tunaharibu muda. Asante. Mtoto yangu, kila kitu iko sawa. Asante.
Mama, umekataa?
Mimi hakuna.
Mimi nakupea one last chance because we ni mama mzee. Sitaki nikufanyie hizi vitu zote.
Unaona wapi? Mimi sirudishi.
Umepewa command itakuguza.
Commando nini? Commando ni zake.
Wachana na mama yangu.
Jikune.
Haya.
Ama relax, relax. Si real.
Unaona inafanya kazi?
Mom, relax.
Unaona?
Bwana una heshima unafanya mamangu hivi.
Ni nini?
Next ni wewe.
Kimekuramba.
Ngoja. Nikusaidie
Ataanguka bro, ataanguka na Mtoe hii basi.
Nimempea chance. Nimempea chance.
Daktari kazi yako.
Mom, relax tu. Ni uongo.
Ona sasa kiburi yako mali imekufikisha.
Relax tu.
Angalia.
Sasa mimi nitarudisha.
Relax tu.
Mimi nitarudisha.
Relax.
Si nikuna na huko nyuma.
Daktari msamee.
Ah, wewe tulia bro.
Asante sana daktari.
Mbona una heshima? Sasa mamangu hivi.
Toka. Daktari, thank you so much. Mambo yako inafanya kazi. Nani umetoka kwa Mungu. Asante sana daktari. Unaona sasa? Unaona mali kiburi?
Ukaribie.
Kupeana pesa.
Tulia bro, tulia. Acha tumuongeleshe pole pole.
Daktari amsamehe.
Sasa ndio tulia, tulia wewe bro.
Kubali mrudishie mtoto wangu mali yake.
Jikune, jikune, jikune.
Madhe.
Hapana, yes.
Wewe rudisha vitu unafanya.
Kai mali ya wenyewe sipo. Mali za wenyewe sipo.
Hivyo ndio ungekuwa unasema kitambo. Angalia sasa hiki na kuramba.
Kuna mama yako anakwambia mkune, msaidie kumkuna huko kwa mgongo.
Hujakuwa na hii miaka yote. Mom, relax uko sawa.
Thank you so much. Thank you.
Kwa salama. Sasa mnajua aliamua.
Tulia bro, tulia.
Alikuwa amepewa nafasi ya kujitetea.
Mnarudisha tena.
Daktari unasema aje?
Alikuwa amepewa nafasi ya kujitetea na nafasi ya kupeana, lakini sasa jua alichagua njia, wacha sasa ahudumie njia ambayo alichagua. Yes.
Ungerudisha kitambo.
Jikune.
Hii ni nini?
Utatuma pesa.
Nini? Pesa nitatuma. Nitatuma yote.
Kiburi naishe.
Mom, relax, mom. Mom, relax.
Msaidie.
Tarudisha, daktari msamee.
Hakuna kusameheana, mlikuwa mnaringaringa na mali yenyewe.
Daktari unasema aje?
Kama ni kuongea, aongee na Michelle, sio mimi. Mimi sasa sina command.
Bro, wacha kumsumbua bro.
Daktari nisamehe.
Kuja uongee na daktari.
Daktari nisamehe.
Wacha ongee na sasa hata ukipiga kelele haiwezi saidika.
Acha msamee.
Wewe ongea na daktari.
Yes, habari ya wewe?
Daktari.
Daktari.
Aje?
Haya, wacha umuongeleshe.
Unasikia aje?
Muongeleshe bro, tulia.
Nasikia nawashwa. Nawashwa nasikia kama nimemwagilia maji moto.
Ni kama anakubali huyu mama. Basi
Nimeitikia. Mali
Tulia, ongea na yeye basi. Haya, daktari muongeleshe.
Sasa nikuulize, Kwa nini ulikuwa umekataa mara ya kwanza?
Narudisha.
Ah, Viki,
Sikukataa. Nilikuwa nafikiria.
Daktari muongeleshe.
Nafikiria ati
Yes.
Daktari akiongea usipige kelele please.
Kai, nilikuwa naona kama ni ya mtoto wangu.
Utatuma pesa. Simu iko wapi?
Simu iko kwa nyumba. Iko kwa nyumba. Iko kwa nyumba.
Haya, daktari.
Yes.
Nitaleta nita
Unajua,
Yes, daktari.
mwenye ataamua kama ataenda ama ataenda ni Michelle. Sasa itakuwa na command, lakini sasa mimi che nimefanya. Kazi yangu ni kumpunish ndio akili yake irudi kwamba mali ya wenyewe si mzuri. Na yeye pia ni example ya watu wenye wako hapo nje wenye wanadhulumu watu, kwa sababu yeye amerepresent wengine wengi. Sasa yeye ndio dawa yao. Ukikataa mambo ya wenyewe, ukidhulumu watu, maisha yako yatafika hapa. Mbia za sakafuni, mbia za sakafuni huishia ukingoni. Ukingoni yake sasa ndio yeye ako hapa. Kiburi yake yote imemfikisha hapa.
Ati mimi ni display. Tawaramba, nishawambia. Ati mimi ni display surely. Yaani nimeitwa majina na majina. Endelea.
Haya, madhe. Simu iko wapi?
Iko kwa nyumba. Yenye niko na mbili.
Hiyo yenye
Kuna niko na pesa ya biashara.
Pesa iko kwa account ama?
Biashara iko kwa nyumba. Iko kwa nyumba.
Biashara iko kwa nyumba. Ziko kwa account?
Pesa ziko kwa account ama?
Ziko kwa account, sijatoa. Sijatoa.
Unazituma na simu?
Sijatoa. Nazituma, nazituma.
Na hiyo simu iko wapi?
Iko kwa nyumba.
Aya, ongea na yeye basi kama atakubali kukutumia do.
Utatuma hizo pesa?
Tutatuma leo leo.
Amekubali tutatuma, narudisha pesa.
Si nilikuwa nimekuonya. Nyamaza, siwe niongelesha.
Tumekubali kurudisha pesa.
Maskini.
Eh?
Wacha tukae
Unafanyaje mamangu hivi?
Nilikuwa
maskini.
Ah bro, tulia manzi, waongee na yeye.
nimekuonya. Nilikuwa nimekuonya.
Wacha tukae maskini.
Eh?
Wacha tukae maskini.
Nilikuwa nimekuonya.
Pesa tutarudisha.
Ona sasa.
Ah bro, unaona vile mamangu anafanyiwa.
Ona sasa.
Mkae maskini.
Nimekuuliza mara mingi, utatuma with your own will unakataa. Ona sasa.
Pesa tutarudisha.
Haya.
Utatuma.
Nitatuma.
Leo.
Akaunti iko wapi?
Leo.
Natuma wapi?
Simu iko wapi? Endea simu hiyo iko kwa nini?
Iko kwa nyumba.
Mwerevu wewe.
Eh?
Amka uende
Eh?
Iko kwa nyumba.
simu. Amka. Amka
Michelle.
Ngoja, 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 ongea na daktari.
uende simu.
Sasa Michelle, kiburi yake imefika hapo.
Imagine.
Tamaa yake yote imefika hapo, imemfikisha hapo. Sasa utamguza.
Lakini daktari inakaa uchungu, nimsamehe.
Utamguza tu aendee simu, atume tumalizie maneno,
Mom, relax, relax.
Okay.
Tunarudisha relax.
alafu ndio kazi ingine endelee sawa sawa.
Sawa.
Kazi imefika, kazi ni mzuri.
Relax na anaumia.
Sawa.
Simsaidie kujikuna.
Sawa sawa mtoto yangu.
Sawa, endea simu, endea simu.
Endea simu iko na.
Endea haraka.
Mam, simama utaendea.
Tukaribie we.
Tutarudisha mali yenu.
Acha aendee bro.
Tukaribia tupatie hiyo ugonjwa.
Narudisha.
Ametoa hadi viatu mpaka nini zake.
Narudisha mama.
Acha aendee simu.
Chukua earrings.
Mama, tutarudisha hiyo simu.
Umesikia uchungu?
Ndio earrings.
Tutarudisha mama.
Umesikia uchungu ya Maria wenyewe?
Hizo ni zake. Eh?
Mama, tutarudisha, ni sawa, tutarudisha mama. Mama, tutarudisha, usijali mama,
Nipepete mtoto wangu.
Eh?
tutarudisha.
Nipepete mtoto wangu, najua nakuanga na pressure.
Tutarudisha.
Hiyo pressure itapanda vizuri na
Chukua earrings za mama yako.
Leta, leta.
bado.
Wewe unakosa heshima kwa mamangu.
Ni nini?
How do you do this to my mom?
Nimempea ultimatum, nimemwambia choose kama ataleta ama ataleta.
Tuendee simu tutumie pesa zako.
Nisaidie nipanguze.
Mam, sawa mama. Tutarudisha mama.
Usimuongeleshe mtoto wangu vizuri hivyo
Daktari, ni ukweli ako na pressure ama anadanganya? Eh?
Hiyo ni mambo ya kudanganya, hakuna pressure ako nayo.
Eh.
Angekuwa na pressure, angekuwa na pressure angekuwa ameshaanguka hapa chini amefaint.
Eh. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Hiyo ni mambo ya kujiekelea ndio apate inaitwa sympathy.
Mm. Mm.
Sasa hichi atafanya, we mpe command saizi aendee simu.
Hold on. Uko sawa mama.
Akiendea simu alete, tumalizie shughuli tufanye kazi
Mm.
Kurudisha mali za wenyewe.
ingine. Sawa sawa.
Haya. Mm.
Wewe uko na shughuli, mimi niko na shughuli, yeye ako na shughuli.
Mm. Mm.
Shughuli moja lazima tumngoje hapa.
So lazima tumungoje.
Mtu yeyote asiondoke.
Sawa, daktari nisalimie nimpe hiyo command.
Mm.
Aende saa hii.
Haya, endea simu.
Mbona mgusa hivyo?
Endea
Hana viatu.
Mbona mpush?
simu, si unaenda na yeye pia wewe.
Haya, sasa daktari, acha tumungoje.
Yes. Sasa ndio nakwambia kiburi, tamaa
Mm. Mm. Mm.
Huyu daktari nimemuona
yote naishia hapa.
Mm.
anaweka watu wazimu.
Mm.
Yote naishia hapa.
Mm.
Na angekuwa amekubali mara ya kwanza, tungekuwa
Mm.
Imagine hatungekuwa hapa.
tumeongea kama na tungefika hapo.
Aki. Kiburi yote.
Na sasa pia inakuwa funzo kwa mtu yeyote ambaye ako hapo nje anadhulumu watu.
Unasema aje? Mm. Mm.
Ajue mambo yake yote itaishia wapi?
Mm.
Itaishia hapa.
Mm.
Either ajikune ama abweke.
Mm. Mm.
Mimi nimepeana command Amerika, mtu anabweka.
Mm.
Amerika nda katikati ya London. Mtu ana
So hata nikiwa America na mwingine ako Kenya, command itapeana tu.
wewe bora nipigie simu, bora nimepeana command.
Inafika.
Mm.
Mambo yako
Nimemkubali kweli.
Eh?
Mimi nimemkubali huyu.
inakamilika.
Huyu daktari, hujawahi ona daktari kama huyu?
Nimempatia sijawahi ona. Nimempatia heshima zake kabisa.
Eh.
Kabisa.
Haya. Sawa.
Wacha
Mm.
Thank you so much.
Mm.
Chai pia ni leo.
Mm.
Okay? You've done a good job.
Mm.
Mtoto wangu hata
Mm.
You've done a good job.
ile nyumba haina shida, unaweza hata mpatia.
Mm.
Ile na wewe hatujamalizana na wewe, sitaki kuwa rude sahi.
Mm.
Daktari, thank you.
Haya, acha tumungoje.
Nimeshukuru sana.
Mm.
Asante.
Haya.